Yes. Hujambo mtazamaji wa Fontech TV na karibu katika kipindi unachokienzi cha Sanaa Show. Na hii leo sio kwamba tuko ndani ya nyumba, ndani ya Talent Factory, ndani ya Fontech TV Mijikenda, alafu kwa pamoja kama unavyoona hapo nyuma. So sio kwamba ndani ya nyumba leo tuko na mgeni, tuko na mrembo fulani ambao tutakuwa tunazungumza naye kujua yeye ni nani na anajihusisha na nini katika ujenzi wa taifa. So kaa stand by kusikia mengi mtu wangu, sio kwamba umechill nami T4 the Great, au sio? So labda tu tuende moja kwa moja kwa mgeni wetu tujue yeye ni nani. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Wanakuita nani?
Mi kwa majina naitwa Lynn Sanayan, aka kwa mitandao mnaweza nipata kama Bossy Queen. Yeah, that's the name I use.
Au sio?
Yeah.
Mtazamaji pale angependa kujua Boss Queen ni nani na anajihusisha na nini katika ujenzi wa taifa, yani anafanya kazi gani, kitu kama hiyo.
Bossy Queen ni msichana ambaye amejihusisha katika, mi ni music vixen, nafanya pia modeling na pia na market kwa some companies, big companies kama Samsung, City Walk. Yeah, I do that. Nimefanya sana kwa muda. Yeah.
Okay. So ni kama ulivyosikia, yeye ni a big brand na tuko naye ndani ya Fontech Media, Fontech TV na Mijikenda Laugh kwa jumla. So labda useme leo tunakuona umefika hapa ndani ya Fontech TV, tunaona nyuma hapo kuna brand inaitwa Mijikenda Laugh.
Yeah.
Labda unazungumziaje ama ujio wako hapa ni gani?
Ujio wangu hapa ni nimekuja kujihusisha, nimekuja kuwa one of the family wa Mijikenda. Yeah.
Wow. Karibu sana.
Asante.
Yeah.
Nimeshukuru.
So labda tu mtazamaji pale amefurahi sana kusikia kwamba wewe sasa ni mmoja wa wetu kama ndani ya Mijikenda Laugh. So labda useme role yako hapa itakuwa gani hivi sasa ambao unaweza kujiunga hapa?
Mimi kama vile nimekuwa nikifanya tu kwa kawaida, I'll be marketing everything that you tell me. Nitakuwa na market kila kitu, I'll be market kama ni music, kama ni comedy, kila kitu I'll be marketing for you.
Au sio?
Yeah.
Yeah, karibu sana.
Asante.
So unazungumziaje kuhusu mambo na talent na hususan comedy ambayo tutakuwa nayo Mijikenda Laugh? Wewe kama mtu ambaye umekuwa brand na pia mtu ambaye una support talent kwa jumla.
Kiukweli talanta ni sanaa na Mijikenda Love Season 3 itakuwa mwezi wa 9. Kila moja amekaribishwa sana sana sana, mjitokeze, msupport kila kitu, mmekaribishwa tu sana. Yeah.
Au sio?
Yeah.
So labda msanii yuko pale pia, kwa sababu umesema wewe ni video vixen. Na msanii ametamani sana kufanya video na wewe, labda terms and condition ni gani kufanikisha hilo?
Atapitia tu kwa social media, like atanipata through Bossy Queen, akinitafuta atanipata Bossy Queen, then tutaongea, tutajua kile itaendelea. Yeah.
Okay. So kuna vile tu hauna price, ni vile tu mtakavyoelewana.
Sina specific price, I'm very logic, like tunaongea, tunaelewana, ni maelewano, kila kitu ni maelewano, ndio? Yeah.
So labda role yako tu umegusia pia kwamba umefanya branding na Samsung pia. Labda utudokezie tu Samsung kule ulikuwa hususani sasa una brand simu ama ulikuwa una brand?
Na nilikuwa na brand simu, ACs, TV.
Oh, okay.
Yeah, I did that.
Okay, so umekuwa big brand sana hapo nje.
Yeah, big brand.
So tunakukaribisha sana Mijikenda Laugh Family, Fontech TV Family wanakukaribisha sana katika nyumba hii.
Asante, asante.
Nafikiri hapa tutaweza kufanya kazi vizuri zaidi na zaidi. Naona comment hapa chini ananiuliza na huyo ni Mkenya ama ni vipi? Mimi sitaki nikujibie, labda tu umjibu huyo.
Oh, watu wengi husema mi ni Mtaita, wengine husema mi ni Mkikuyu, Mkamba, lakini wamekosea sana. Mi ni Masai.
Wewe ni Masai.
A very pure Masai, a Kenyan.
Sio.
Yeah.
Alafu watu wanashangaa kwa sababu pia Masai huyu ni mweupe sana.
Labda sasa umezaliwa hivyo ama ujipaka Carolite ama inakuwa kuwaje?
Nimezaliwa hivi, hakuna mchanganyiko, hakuna nini. Mimi ni a very pure Masai, baba Masai, mama Masai.
Au sio?
Ndio.
Naona hata ya pia imekupendeza sana, umeng'ara ajabu.
Asante.
Labda tu niambie kazi hii umejivalisha mwenyewe ama kuna mtu fulani amekuvalisha ama inakuwaje?
Nimevalishwa na Edna Dhahabu Fashions. Ukitaka kumpata utaweza mpata kupitia mtandaoni. Teka hapo jina lake na pia namba yake hapo chini mtampata. Ndio.
Na unakaaje wewe mwenyewe unaweza kusemaje uko vipi yani? Umeweza.
Amazing, nimeweza kabisa.
Unatamani ulale hivyo au sio?
Natamani nilale hivi hivi. Ndio.
Kila siku utembee hivyo mtaani wakuone.
Kila siku nitembee hivi hivi, mwanionaje pia mimi nakaje?
Barida jamani we.
Fresh barida.
Sina usemi langu jito tu, au sio? Hata.
Haya, asante.
Sio, labda tu uko na neno la mwisho kwa mashabiki pale nje.
Kwa mashabiki wale ambao wako kule nje, ningependa tu kuambia kama uko na talanta yoyote pale, jitokeze, just be you. Yule yoyote ana talanta kule nje, usingoje hadi mtu akuje akusaidie. Jitume. Kila kitu ni kujituma. Ukijituma utaenda mbali. What you have to do, just do it to get there.
Labda tu useme watu wanakupataje kwa mitandao,
Mtandaoni mnaweza nipata kama Bossy Queen, kila mahali, ama ukitaka tu utaweza nipata kama jina langu Lynn Sanayan. Yeah, Instagram, TikTok, kila mahali, Twitter, kila mahali. Yeah.
au sio? Bwana, usio kwamba ulikuwa unatazama Fontech TV na tukiwa na Edna Dhahabu Fashion ndani ya nyumba, tukiwa na Fontech TV, tukiwa na Talent Factory na tuko pia na brand. Tuko naye Onyongolo pia ndani ya nyumba, yuko backbencher pale. Tuko na K-Town Photography, au sio? Tuko na wengi, tuko na Odens Kenya ambaye ni brand kubwa sana, pia tuko nayo hapa. Tuko na Malk Pictures ambaye tulikuwa leo ni siku mwafaka ya kuweza kupiga picha ili kufanya branding ya Mijikenda Love. Tuko naye pastor wa pale, pastor wa Sultana. Hey, tuko naye ndani ya nyumba. So bwana, ni kikosi kikubwa sana ambao tuko hapa. So kaa standby kusikia mengi mtu wangu, usisahau kwamba unategea Fontech TV. Move closer to your wife.
Twende, twende, twende. Hatari, hatari, hatari.